Hunikaribia kwa vinywa vyao na kuniheshimu kwa midomo yao,
With their mouth and honor me with their lips, but their hearts are far away from me.
lakini mioyo yao iko mbali nami.
Their worship of me is based on mere human rules
Huniabudu bure, mafundisho yao ni sheria tu walizofundishwa na wanadamu ambazo wamefundishwa.
they have known that they have been taught. Look at me now.
Niangalie sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Hata moyo wako hauko kwa hiyo ibada.
Hata moyo wako haiko kwa hiyo ibada.
Inueni tu mikono. Inua mikono. Inua mikono.
Inua mikono, inua mikono,
Inafika hapa inaenda chini. Because of the gravity of sin in your heart.
kwa sababu ya uzito wa dhambi katika moyo wako.
Salimia jirani.
Salamia jirani,
Mwambie at least asilale.
mwambie angalau usilale,
Mwambie asilale.
mwambie usilale,
Tutamuongelesha aje aelewe.
tamwongelesha aje aelewe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ile maombi uliomba asubuhi hapo ulipokuja.
Haya maombi ambayo uliomba hapa asubuhi ilipokuja,
Acha niongee na Kiswahili kidogo. Uliombea nini? Hapo salimia jirani. Muulize uliombea nini? Wengi wenyu waliombea kuhusu nitakula nini, nitakunywa nini? Zile vitu zinasumbua sisi, ni kweli? Na kile kinasumbua sana, mwambie ni pesa. Salimia. Mwambie pesa. Umemsalimia tena? Hebu muulize kuna pesa ngapi? Muulize tu. Salimianeni. Kama hana aseme sina. Huko nyuma hamsalimiani? Ama nyinyi hamnanga pesa? Sasa unajua hiyo injili imeingia kuliko yenye ilikuwa mbele. Bwana asifiwe. Tumebeba so many worries ya kwamba nitakula nini, nitakunywa, si ni kweli? Bwana asifiwe. Lakini hatuna nafasi ya Yesu ndani yetu. Hatuna nafasi ya Mungu. Anasema kwamba tunapokuja mbele za Mungu tunamheshimu Yesu, tunakupenda. Ni wangapi wanapenda Yesu? Mikono yote na miguu juu, lakini moyo iko kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. The consequence of that is that unapoleta ibada mbele za Mungu haikubariki.
madhara ya hayo,
Anasema the teachings of imeshaenda. They come to worship me. Look, look, look. They come to worship me,
wanakuja kuniabudu lakini kwa vinywa zao.
but with their mouth. Ah, pastor tunakupenda. Hiyo neno ilikuwa powerful sana.
Hiyo neno ilikuwa kuu sana, lakini ndani ya moyo amebeba kisu, uchuki.
Lakini ndani ya moyo amebeba kisu. Chuki. Their hearts are for their hearts are far away. That is what it's saying.
Mioyo yao iko mbali sana. Hiyo ndio inasema hivyo.
They come to me.
Wanakuja kwangu, wanaita Bwana, Bwana, tunakupenda.
They call me Lord, Lord. We love you, Jesus. Oh, Lord Jesus.
Ah, Bwana Yesu, Ah, ulitukufia, lakini madeni hawajalipa.
Oh, you died for us. Lakini madeni hawajalipa. Hallelujah.
Haleluya.
Ni wezi. In fact, kanisa imejaa wezi.
Hata hivyo kanisa limejaa wezi.
Salimia jirani.
Salame jirani,
Salamu zimeanza. Wamejaa tu wezi hapa. Na hata hii wiki peke yake hapa kumejaa wakora na wezi hapa. Bwana asifiwe. Kwanza tulisema mambo ya kukopeshana pesa kwa kanisa, no. Sema no. Mtu akikopesha mwambie overseer alisema hakuna kufanya nini? Utakuwa hata umejiokoa, si ndivyo? Bwana asifiwe. Nilikuwa naomba unikopeshe 200, ni kubaya. Kubaya. Tafadhali tutarudisha kesho. Mwambie overseer alisema hakuna kukopeshana pesa. Hivyo tu umeshajiokoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo pesa hautalipwa. Hautalipwa. Salimia jirani. Muulize ni ngapi hujalipa. Hebu msalimie. Ulikopa hukulipa. Na nani salimianeni? Salimianeni kwa sababu lazima msalimiane. Bwana asifiwe. Their hearts are far away from me.
mioyo yao iko mbali sana nami.
You are practicing, sikiza, look, look, look. Ile inaitwa the sacrifice of representation.
Niangalie hapa, inaitwa ile matoleo tu ya kujiwasilisha.
Au kuniona church?
Haukuniona ilikuwa
Nilikuwa. Alikuwa huko nyuma, hakuwa na notebook, hakuwa na Biblia, alikuwa church ya nani?
Unaona? Eh? Alafu alikuja church lakini half of the service alikuwa nje. They come to worship me,
Wanakuja kuniabudu,
but they are coming to represent themselves.
lakini wanakuja tu kujiwasilisha tu.
Kwanza ukiwa na nguo mpya, kakiatu kampya, you want everybody to see. Si ni kweli? Eh? Mpaka sasa unapita pita tu ovyo ovyo tu anywhere. Mpaka unajua kama kuna kitu inaitwa kioo. Si mtu ako na kioo kwake. Ni wangapi leo alipitia kwa kioo akikuja hapa? Uone waongo wenye wataenda jehanamu. Mimi kwanza nilipitia kwa kioo. Hata niko na ingine pale. Inua mkono. Inua mkono mzuri wenye walijiangalia asubuhi. Na mlikuwa mnajifanya kwamba nyinyi mmeokoka na kioo. Kioo hujaokoka nayo. Na kioo ni mzuri. Salimia jirani. Mwambie kioo ni mzuri. Bwana asifiwe. Lakini kuna kioo ya moyo ambao hutaki kuangalia kila wakati, ni Biblia, neno la Mungu. When you look at the Bible, every time you open the Bible, it will continue to rebuke your sin, your wickedness, your evil.
Ukitazama Biblia, kila wakati unapofungua Biblia inaendelea kukemea dhambi yako, uovu wako, uovu wako.
But you don't want to read the Bible because you don't want to live sin.
Lakini hautaki kusoma Biblia kwa sababu hutaki kuacha dhambi.
Hautaki kuacha dhambi.
Hutaki kuacha dhambi.
He says their hearts, in their hearts are far away from me.
Anasema mioyo yao iko mbali sana na mimi.
They have welcomed the world.
Wamependa, wamekaribisha ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
When they are talking, half of the day, they are talking about the world.
Wanapoongea ile nusu ya siku wanaongelea dunia.
They don't listen in the radio.
Hawasikizi redio.
They don't tune in.
Hawasikizi redio.
They don't read the word of God.
Hawasomi neno la Mungu.
Hawezi kuta worship kwa nyumba.
Hawezi kupata ibada kwa nyumba.
Tunakutana secular music na television.
Tunapatana tu ile dunia, ile nyimbo za kidunia na runinga.
Kwa which altar is ministering in your house?
Ni madhabahu gani ambayo inahudumu katika nyumba yako?
Hallelujah.
Haleluya.
Hata ukiosha vyombo.
Hata ukiosha vyombo,
Hallelujah, Hosanna. Unajua kuna ibada huko.
unajua pana kuna ibada huko.
Hallelujah.
Haleluya.
Their hearts are far away.
Mioyo yao iko mbali.
Lakini wewe ukifika ni saa 1:30. Sijui siku hizi kipindi gani ina trend. Wewe ndio wa kwanza, hata ulipika mapema ukaketi chini, hata umeketi na watoto wako mnaona TV Citizen. Eh? Ni kipindi gani sasa ina eh? Oh, kumbe mnaionaga. Hasa nilikuwa nataka kuwashika. Salimia jirani.
Salamia jirani.
Salamu zimeanza. Their hearts are far away.
Mioyo yao iko mbali.
Eh? Na hizo vipindi zinaanza na kawimbo kingine kazuri, si ndivyo? Mpaka ukiwa mbali unajua imeanza. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Mpaka hao watoto wanajua. Hao wanajua. Homework ishafanywa mapema. Ne ati ni neno neema. Neema. Hata haina neema hiyo kitu, ni mbaya. Si ni kweli? Ati umeketi chini umengojea neema. Na wewe ambao umeokoka, na wewe pia na umeketi hivi kwanza. Umengojea neema ifanye nini? Ikuje. Badala neema ya Biblia ikutoshe. Bwana asifiwe. They worship me with their mouth.
Wananiabudu kwa vinywa zao.
Oh, I'm born again.
Ah, nimeokoka.
But their hearts inangojea neema jioni.
Lakini moyo wao inangojea neema jioni.
Mnajua mahali kwani kila wakati hizo vipindi zinakuachiaga ukiwa umehang, si ndivyo? Ndio uta guess next, si ndivyo? Sasa kwanza nataka kuona nani alienda wapi, alipotoka hapo alimwambia nini? Wewe haujaokoka. Wacha sasa nikwambie ukweli. Lakini ukimuuliza kwa redio nini ilikuwa inafanyika kwa redio saa 8, hata hajui. Hajui. Hata kwa WhatsApp unakuta ako offline. Bwana Yesu asifiwe. The consequences of losing faith.
Madhara ya kupoteza imani.
Hautaijua ulianguka.
Hutawahi jua ulianguka.
Ni pole pole tu. Na shetani hataka, unajua daktari siku hizi wako wazuri. Wakikudunga sindano hawakudungi yenye ina kuna uchungu. Wanakuuliza unasikia aje? Alafu anaingiza tu dawa pole pole. Alafu anasuka suka suka suka. Inaingia. How are you? Pole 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 sana. Pole pole. Hivyo ndivyo shetani anakuingiza mzuri. Hata usikii ukiingia, hata kuna uchungu. Bwana asifiwe. Ameingiza ratiba zake katika maisha yako.
Ukiamuka mpaka ukilala, angalia ratiba yako, hakuna Mungu ndani yake. You have no program of God.
Hauna ratiba ya Mungu ndani yako.
You don't have a program of God.
Hauna ratiba ya Mungu.
Maombi ni ile ya salamu ya asubuhi naombeaga. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno hakuna, there's no word.
Hakuna neno.
How do you live as a Christian without the word of God?
Unaishi aje kama Mkristo pasipo neno la Mungu?
Hata umetoka nje umeenda kazi without the word of God.
Umeenda nje bila kazi, bila neno la Mungu.
You are going for a battle. Ni vita.
Unaenda vita.
Kwanza hizi manguo zenyu zinatangaza vita kila mahali. Alafu hukujiombea mzuri na hukusoma neno, na unajua huwezi omba kama hujasoma neno. Neno linakupea nguvu ya maombi. Si ni kweli? You first read the word of God, and then when you're reading the word of God, then Roho wa Mungu anakunavigate. Alafu ukishamaliza unawekwa kwa maombi.
Kwanza
Si ni kweli? Sasa uliamka mapema, ukafungua Biblia ukasoma, before hata uombe, uliposoma neno ukaingia kwa maombi, ukapata nguvu ya maombi, ukaanza siku hiyo na nguvu ya kushinda shetani. Ukifika kwa barabara usharushiwa maroho za hasira, za usherati, za tamaa, za uongo. Alafu unajua venye hata nashukuru Mungu serikali imetusaidia sasa hivi. Inaanza kutusaidia. Hizi matatu niliwaambia ni mbaya. Sheria imetokea sasa zitoe hizo mapicha zote. Mmesikia? Alafu soon utasikia mpaka wimbo imetolewa. Mungu anatusaidia hapo. Kwa sababu wewe umekataa kuokoka. Unapendaga tu hizo du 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 du, si ndio? Du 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 du. Na umeokoka na uko na nguo mrefu. Hey. Mpaka usikii aibu ukiingia matatu. Hata basi usimame waambie conductor kidogo tu. Wacha niwasomee tu neno. Wacha tu niwasalimie kwa hao watu. The devil will minister to you, not you ministering to the people of God.
shetani atakuhudumia wewe, sio wewe kuwahudumia watu, kwa sababu
Because the issue was about hearing the word of God,
swala lilikuwa kusikiza neno la Mungu, kuamini neno la Mungu,
believing the word of God. Then the word of God will change your life.
alafu neno la Mungu libadilishe maisha yako.
That's why you wonder why you are not even changing your dressing code.
Ndiposa unashangaa kwa nini hata ubadilishi mavazi yako, kwa sababu moyo haijawahi badilika.
Kwa sababu moyo haijaibadilika. If you go to the book of Romans 12, give us verse 1 and 2.
Ukienda kitabu cha Warumi 12 tupatie mstari wa kwanza na pili.
You hear, it is the will of God that your heart may be changed, your mind may be transformed.
Ni mapenzi ya Mungu ya kama moyo wako ubadilike, moyo wako ikabadilishwe.
Hallelujah. The Lord is working.
Haleluya! Bwana anafanya kazi, anashughulikia moyo wako
He is working on your heart. Even as He is ministering to you.
hata anapokuhudumia.
When He has brought cripples and they are walking, when He has raised them, amewainua.
Akaja anaenda viwote na wanatembea, akati anapowainua, awainua, anashughulikia, anataka kubadilisha maisha yako.
He is ministering to your life. He wants to change your life. Why?
Kwa nini?
Because everybody has come from somewhere.
Kwa sababu kila mtu ametoka mahali.
Hallelujah.
Haleluya!
Kila mtu ametoka mahali ambapo walikuwa wanaabudu miungu.
Kila mtu ametoka mahali ambapo walikuwa wanaabudu miungu.
Hata saa hii Nairobi watu wanaabudu miungu.
Hata sasa hivi Nairobi bado watu wanaabudu miungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Look at me, look at me.
Niangalie,
How is it possible?
yawezekanaje
They worship somebody who have money.
wanaabudu mtu ambaye ako nazo pesa?
Unaabudu aje mwanadamu anaenda route 2 kama wewe? Route 11.
Unaabudu ni mwanadamu ambaye anatembea tu kama wewe, ati kwa sababu ako na pesa.
Ati kwa sababu ako na pesa. Wana tunajua yeye ni tajiri yangu. Ajui yeye ni sister yangu, yeye ni brother yangu. Kwanza watu wa ushagoni wa wasi. Watu wa Nairobi mkienda huko mnaabudiwa. Si ni kweli? Salimia jirani. Ati sasa ule brother wa Nairobi amefika. Sasa wewe ni kweli. Sasa kama kweli ndio uko na pesa. Sasa hiyo kweli ni pesa. Na unaabudiwa. Si wacha Mungu tu aabudiwe peke yake. Ai, salimianeni bwana. Ule anti yenye ukitoka Amerika akuje, kuna hakika hiyo sasa utakuja church. Salimia jirani. Wewe salimianeni hapa bwana. Unajua sitaki kutaja watu majina hapa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The problem with the Israelites was that after seeing those miracles,
Shida na Waisraeli ilikuwa kwamba baada ya kuona hayo miujiza, haleluya, hawakuamini kwamba yeye ndiye Masihi.
hallelujah, they did not believe he is the Messiah. We agree now you believe that the two mega prophets are the end Mega prophets. We thank God for that.
Tulikubali kwa tunashukuru Mungu kwamba mmeamini kwamba manabii wakuu ndio manabii wa nyakati za mwisho.
But now after believing, Romans chapter 12, he says what?
Lakini baada ya kuamini, sasa kitabu cha Warumi 12.
Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Hapo ndio kuna shida.
Hapo ndio kuna shida.
After believing the gospel, you need to offer, to surrender your body, because you have known that your body is the temple of the Holy Spirit.
Baada ya kuamini Injili, unapaswa kutoa, kuachilia moyo wa mwili wako, kwa sababu unajua kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hallelujah. You offer it.
Haleluya. Unaitoa, unaiopeana vipi?
How do you offer your body? You crucify your body.
Unasulubisha mwili wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Because adui mkubwa wa moyo wako ni mwili.
Kwa sababu dhambi kubwa ya moyo wako ni mwili.
Ona venye umenona.
Angalia vile umenona.
Hebu angalia jirani.
Hebu mwangalie jirani wako.
Amenona kweli?
Amenona kweli?
Lakini usimwangalie sana.
Kile usimwangalie sana.
Hebu muulize kama moyo unaona venye amenona. Amesalimianeni tu. Just greet people.
Salamia tu watu.
Muulize hiyo moyo inakaa venye unakaa kweli? Ama kama moyo kamefinywa mahali tu kwa kona na mafuta.
Ama kama amefinya tu mahali kwa moyo.
Unajua ukienda kwa daktari saa hizi anakuambia, sasa tunataka kukupima. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Unajua hakuna kitu kibaya kama kupimwa. Because sasa mtu hajui nini atatokea. Si ni kweli? Sasa hiyo mabai yuko patu pale. Anapima damu. Kuna watu mpaka kutolewa kadamu hapa tu wanarukaga mita 10 juu, si ndio? Si unaona? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daktari anakuwa kwa 13. Sasa anaenda kupima. Mwambie, Before hata huko, before ingia kwa daktari, kuna kanyumba mtu anaingiaga anapimwa nini? KG, sema KG. Si ni kweli? Alafu kitu kingine unapimwa ni nini? Oh, mnajua. Blood nini?
Msukumo wa damu.
Hiyo ni shida za mwili. Kwa sababu umekulanisha, unakula tu bwa, chochote tu unapaa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Sasa ukifika pale sasa kwanza ile pressure unajua kuna venye inashika mtu, unasikia ni kama inakukamata hivi, si ndivyo? Alafu unaona inasoma inasoma. Sasa ubaya mpaka unashtukaga mpaka venye tu inasoma pale. Si unaona venye inasoma? Unaona sasa ni kama unaona nikipatikana na pressure hapa. Mpaka hata hiyo pressure inaanza saa hiyo. Si ni kweli? Lakini mahali nilikuwa nataka kufocus ni weight. Alafu daktari anakuambia hii weight yako ni mbaya. Unakula sana fats. Unaambia punguza hii, punguza hii. Bwana Yesu asifiwe. When you sing, offer your bodies.
Anaposema itoeni mili yenu,
The way you are investing in your body,
jinsi unavyojiwekeza kwa mwili wako,
you need to invest in your heart.
jinsi unavyoshughulikia mwili wako, shughulikia moyo wako pia.
Every morning, the word of God, prayers, look, seeking God.
Kila asubuhi neno la Mungu, maombi, kumtafuta Mungu,
Na hapo tu ni worship kwako, ni worship tu.
kama ni ibada tu kwako.
Mapepo zitakaa wapi huko?
Mapepo zitakaa wapi huko?
Lakini kama asubuhi mpaka jioni tu wewe uko kwa television na jioni unangojea neema. Neema, jui neema. Wewe unangojea tu neema, si ni kweli? Hata I don't know, okay, mimi hata sijui wimbo, lakini ukweli najua hizo vipindi lazima zina entice mwili.
Lazima siku zinafurahisha mwili.
Their hearts are far away from me. Tulisoma hapa.
Mioyo yao iko mbali sana na mimi tulisoma hapa.
Oh Jesus, we love you.
Yesu tunakupenda.
Oh, we love you.
Tunakupenda.
We are the Messiah is coming.
Masihi anakuja.
Repent your sin.
Tubuni dhambi zenu.
But what about your heart?
Lakini je, na moyo wako, ndani ya moyo wako unaficha nini?
Ndani ya moyo wako. What are you hiding? The causes of losing faith.
Ile madhara ya kukosa imani.
Number one.
Ya kwanza.
I think we need to write, then we finish. Hallelujah.
Haleluya.
What are the consequences, number one, of losing faith?
Madhara ya kukosa imani ya kwanza ni gani? Tuandike.
Number one, it deprives you from partaking God's promises.
Ya kwanza, inakukosesha wewe kupata zile kushiriki ahadi za Mungu.
Hebrews 3:17, 19.
Waebrania 3
On the television. Hebrews 3:17. It deprives a person from partaking God's promises.
inamkosesha mtu kushiriki zile ahadi za Mungu.
The moment you lose faith,
Ile wakati unapokosa imani,
you lose the promises of God.
unakosa ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they are very so slow. Si Bwana tusaidie kusahau Mungu hapo. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible, in the book of Hebrews
Biblia kitabu cha Ibrania 3:17, na natumai kama umeandika.
3:17, I hope you have written.
Can we use our physical Bible? Hiyo kitu watu wachana nayo, usituonyeshe tena. Hebrews chapter 3. Open your Bible.
Fungua Biblia yako.
The book of Hebrews. Hebrews chapter 3 verse 17. Hallelujah. 3:7. Hata tumetuko hapo. Hebrews chapter 3
Waebrania 3
chapter 17, it says.
mstari 17 anasema,
In fact, we can start number 16. It says, Hebrews 3:16 says, who were they who heard and rebelled?
basi tuanzie 16 anasema, basi ni nani wale waliosikia lakini bado hawakaasi?
Were they not all those Moses led out of Egypt?
Je, si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Mose?
With whom was he angry for 40 years?
Lakini ni nani aliyewakasirikia miaka 40?
Was it not those who sinned, whose bodies perished in the wilderness?
Je, sio wale waliofanya dhambi ambao miili yao ilianguka jangwani?
And to whom did God swear that they will never enter his rest?
Ni nani hao ambao Mungu aliapa kuwa kamwe hawataingia rahani mwake,
If not to those who disobeyed?
isipokuwa ni wale waliokataa kutii?
So we see that they were not able to enter because of their unbelief.
Hivyo tunaona kwamba hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
The Lord had promised the Israelites
Bwana alikuwa amewaahidi Wanaisraeli
a land flowing with milk and honey.
ile nchi ambayo inatiririka na maziwa na asali, inaitwa mji wa nchi ya Kanaani.
Inaitwa the land of Canaan. But what made them not to enter? Look, look, look here.
Lakini nini ilifanya wasiingie?
Just preach with me. Just look here.
Niangalie tu.
The problem was, he says, they became unbelievers.
Shida inafanyika. Biblia inasema walifanyika wa kutoamini.
Unajua kila mtu anaanza na kuamini.
Kila mtu huanza na kuamini.
Na hakuna wokovu mzuri kama wakati mtu ameokoka wa kwanza.
Na hakuna wokovu mzuri kama ile ambayo mtu ameokoka kwa mara ya kwanza.
Hebu angalia wakati uliokoka ukiwa fresher ya wokovu, and new believers class. Bwana asifiwe. Hata maombi ilikuwa inajibiwa haraka haraka. Kulikuwa mambo mazuri pale. So mambo ilikuwa mzuri. Lakini hata imani ikajengeka, haungekosa kesha. Asubuhi ulikuwa unafika mapema church. Fellowship ulikuwa wa kwanza. Neno ulikuwa umesoma Biblia, ulikuwa umesoma gospel ya John, unaweza na Matthew, Luke, Mark, yote ulikuwa umesoma yote. Siku hizi hata chapter moja huwezi soma. Ulikuwa naomba for 2 hours mpaka una collapse. Venye ulikuwa unapenda tu Mungu. Salimia jirani. Salimianeni katika jina la Yesu. New believers class. Mtu haungeweka kitu kwa moyo ati nani, unajua ulinikosea, sasa naomba tu tusikizane. Siku hizi ni kubebana. You don't realize that you lost faith.
Hawatambui kwamba ulipoteza imani.
And the consequence number one, what God had promised, had intention for you.
Na ile madhara ya kwanza, kile ambacho Bwana alikuwa ameahidi kwako.
Sahi mahali, look, look here, look, I'm now ready to finish.
Sasa niangalie hapa.
Unaweza fikiri mahali huko maisha iko mzuri.
Unaweza fikiri kama huku maisha iko mzuri.
Hata ile kazi unafanya. Look, everyone look here.
Kila mtu niangalie.
Maisha yako ni mzuri, familia what, kazi what. Kuna maisha mengine mazuri mbele yako ungekuwa nayo kama haungepoteza imani. You lost your visitation somewhere.
Ulipoteza mtembeleo wako mahali.
You lost God promises.
Ulipoteza ahadi za Mungu.
Wanaisraeli walitoka wakiwa wengi.
Wanaisraeli walitoka wakiwa wengi, walikuwa na nguvu,
Walikuwa strong. Wakielekea in the wilderness.
wakielekea kule kwa jangwa.
Hallelujah.
Haleluya,
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Walipofika huko wakakutana jangwa. Jua kali, kuna nyoka, kuna njaa, kuna kiu. Badala imani yao iongezeka, they lost their faith in God.
Badala ya imani yao kuongezeka, wakapoteza imani katika Mungu.
Shida inaweza kufanya upoteze imani, uanze kuangalia wanadamu. Alafu anasema they disobeyed God.
Alafu anasema wakamwasi Mungu.
They what? They rebel against God.
Anasema wakakosa kumtii Mungu, wakaasi Mungu.
Look, look here. And then God said, look, God was angry with them.
Niangalie hapa. Alafu Mungu anasema, Mungu alikuwa amekasirika na wao, akasema kwamba hawataingia.
Na akasema they will not enter. Be careful, there's some things utafanya Mungu asema hautaingia mbinguni wewe.
Makinika, kuna vitu ambazo unaweza fanya Mungu aseme hautaingia mbinguni wewe.
Usicheze na imani. Don't joke with faith.
Usicheze na imani.
In fact, kama tungeendelea ungeona mahali anasema iwapo kuna mtu yoyote atafanya one of the least, this little I lose imani, Anasema atawekwa nini? Atasiagwa na nini? Oh, can I give you that verse? It seems like we are not agreeing with you.
Nipatie hiyo maandiko. Nikana kwamba Mathayo 18:6.
Matthew 18:6. Yeah. Ndio ujue hatari ya kukuluzi imani ni nini.
Naam. Ujue kwamba hatari ya kupoteza imani ni nini?
Wokovu wako si yako peke yako.
Wokovu yako si yako peke yako.
Ati sasa wewe unajitembeza futufwa. Hata let me tell you, ukianguka leo utaangusha watu wengine kama 1000 ambao walikuwa wanaamini Mungu. Na anasema mmoja tu peke yake. Eh? Hebrews chapter nini? Matthew 18:6 says what?
Mathayo 18:6 anasema nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 18, I'm almost there. 18, have they said 6 or 10? Nimesema nini? 6. He says 6. If anyone cause one of these little one who those who believe in me to stumble, it will be better for them not to have. It will be better for them to have a large millstone hewed around their neck and be drawn to the depth of the sea.
Anasema mstari wa Mathayo 18 mstari wa 6, lakini kama mtu yote anamsababisha mmojawapo ya hawa wadogo wanaoniamini atende dhambi, ingekuwa bora kwake afungiwe jiwe kubwa la kusagia shingoni mwake na kutoswa katika kilindi cha bahari.
That is serious.
Hiyo ni nyeti sana.
That is judgment.
Hiyo ni hukumu.
Look, look, look.
Angalia hapa.
Your salvation is not your own.
Wokovu yako si yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Wokovu ni wa Mungu amekupea kwa niaba ya watu wengine pia.
Wokovu ni wa Mungu ambaye amekupea kwa niaba ya watu wengine pia.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati umesimama kwa wokovu, kuna watu wanapataka nguvu kwa sababu yako.
Wakati umesimama kwa wokovu, kuna watu wanapata nguvu kwa sababu yako.
Hata niliona mwanadada fulani bado amesimama, nikasimama, hata mimi nitasimama. Nilikuwa nafikiri ninafika mwisho, lakini nitasimama. Hata kama unapitia nini, kuna watu ambao wamevunja watu mioyo tu hapa kwa church kwa sababu walikataa kusimama na Mungu. Bwana asifiwe. Unanielewa nasema? Wokovu sio wako. Unaweza anguka leo useme tu ni mimi tu nimeanguka, lakini umeangusha watu wengine 1000 nyuma yako wenye walikuwa na muamini Mungu wako. Anasema mmoja tu ukifanya tu mmoja tu, si wawili, mmoja, hakuna mbingu. Yaani Mungu hata sema hata funga mbingu kwa sababu umeanguka, si kwa sababu wewe umeanguka, ni wale watu umeangusha. Pia nakwambia kwamba wakati unatembea na wokovu careless, alafu unaangusha watu wengine, na hii kwanza ni wamama. When Matthew 5:28 ina apply katika maisha yako, that when you look at a woman and then you lust, somebody hiyo wiki amekuangalia kakulust kwa sababu ulikuwa careless. Umefanya one soul to stumble.
Umefanya nafsi moja kuanguka.
How will utaenda utajuaje nani alikutamani? And you are just a careless person walking careless bila kufunika hii hekalu ya Mungu mzuri. Ati kwa sababu uko nyumbani kwa jirani. Jirani naye ako na macho kali, aliona ukiingia mpaka bathroom akakutafuta, ukiingia mpaka choo anakuhesabia mpaka la maana unaingia choo. Eh? Alafu sasa unajua kuna kitu kibaya kama watu ukiwa nyumbani yaani unakuwa tu loose. Sasa unajua hizi manguo ni mingi sana. Eh? Unakuta umeangusha watu wangapi? How many people are you making to stumble?
Umeangusha watu wangapi?
Kwa sababu ulikuwa umedress vibaya. Leave alone hata kuanguka katika usherati, dressing code alone.
Kuvaa tu mavazi yako.
You stumble one soul.
Unaangusha nafsi moja.
Utafungiliwa jiwe, alafu shimo la ziwa chini huko.
Unafungiliwa jiwe. Alafu chiu tumesoma ndio ile pale, iko pale.
Si tumesoma? Si ndio ile? Iko pale. Iko pale. That is the consequences of losing faith.
Hiyo ndio madhara ya kupoteza imani.
Hauoni kitu ngumu.
Hauoni kitu ngumu.
Maneno ya kinywa chako unaweza ongea chochote chwa anything. Bwana Yesu asifiwe. You did not know that your heart was changing little by little.
Je, ukijua kama moyo wako unabadilika kidogo kwa kidogo,
Ikaanza kutoka kwa njia za Mungu.
ikaanza kuondoka kwa njia za Mungu, ratiba shetani ikaanza kuingia.
Ratiba ya shetani ikaanza kuingia. Consequence number 1, tumeona you lose the promises of God.
Madhara ya kwanza tumeona unapoteza ahadi za Mungu.
Alipokuahidi atakubariki na baraka zote zote anaondoa kabisa. Number 2, consequence number 2.
Madhara ya pili,
You don't hear the voice of God anymore.
Hausikizi sauti ya Mungu tena.
The moment you lose faith, you're not walking with faith.
Wakati unapopoteza imani, hautembei kwa imani,
You lose the contact of God talking to you.
unapoteza ile uhusiano wewe kuongea wa Mungu, kushirikiana na wewe.
Hakuongeleshagi siku hizi.
Hakuongeleshi siku hizi.
God does not speak to you.
Mungu hakuongeleshi siku hizi.
And let me tell you, wapendwa, it is dangerous when God is not speaking to you.
Wacha niwaambie wapendwa, ni hatari wakati Mungu hakuongeleshi.
Hata ukikuwa kwa shida hutajua.
Hata ukiwa kwa shida hutajua.
Do you know wakati wa shida, wakati unatembea na Mungu, utasikia Bwana anakujaga na njia mingi.
Unajua wakati wa shida.
He may show you a dream, a vision, ama hata neno kwa Biblia. Ama wimbo, kuna wimbo tu ataanza Roho wa Mungu ataanza kuimba ndani yako, ujue kuna shida mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. This is the ministry of repentance and holiness. God is speaking, si kweli?
Hii ni huduma ya toba na utakatifu ya Mungu ananena.
And Joel chapter 2 spoke about those things.
Na Yoeli 2 alizungumzia haya mambo.
But because you lost faith, when was the last time God spoke to you?
Lakini kwa sababu ulipoteza imani, wakati wa mwisho Mungu alikunenea ni lini?
Na ukajua Mungu amekunenea.
Ndio ujue kama Mungu amekunenea.
Ama tu wewe kazi yako ni the other way round.
Ama kazi yako ni ile tu nyingine.
Shetani ndio anakuongelesha hapo.
Shetani anakuongelesha.
Ulifungua moyo wako, ukafungua chapter, shetani anakuhubiria kila wakati.
Shetani anakuhubiria kila wakati.
How will God speak to you now?
Mungu atakuzungumziaje sasa?
The consequence of losing faith, number 2, is say no contact.
Madhara ya pili ya kupoteza imani ni kwamba sasa hakuna uhusiano.
Because the book of 2 Corinthians chapter 6:14 says,
Kwa sababu kitabu cha Korintho wa pili mstari wa 15 na 14 anasema,
what fellowship does the church of God and Belial have?
basi kuna ushirika gani kati ya kanisa la Mungu na Beliali wako nayo?
Darkness and light have.
Giza na nuru iko na ushirika gani?
The Lord is saying to the church today, when you lose faith, you lose communication with God.
Bwana anaambia kanisa leo, unapopoteza imani, unapoteza ushirikiano na Mungu, uhusiano na Mungu.
Number 3, because of time.
Ya tatu kwa sababu ya muda.
Hallelujah.
Haleluya.
When you lose faith, your heart is hardened and you turn to become rebellious.
Unapopoteza imani, moyo wako unafanyika mgumu na unageuka kufanyika mwasi.
Your heart is hardened.
Moyo wako unafanyika mgumu.
Your heart is hardened, meaning it cannot sense anything.
Moyo wako unafanyika kuwa mgumu, kumaanisha haiwezi kuhisi chochote, alafu unafanyika mwasi.
And then you become rebellious. Hallelujah.
Haleluya.
Hebrews 3:8.
Waebrania 3:8.
The consequence of losing faith.
Madhara ya kupoteza imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Unakosa kabisa, yaani imani imeenda kiwango ya kwamba moyo wako